Siku nyingine ananiogesha, siku nyingine aniogeshi. Baada ya kuona vile nikaona ya moto. Nikajadiliana na marafiki zangu na watu wangu wa karibu, wakaniambia bwana, hilo limeshatokea, juu hamna namna, mpe tu talaka ili tuone tutafanyaje.
Kabla hajafikia haujapata ajali na kabla yeye hajaanza kudai talaka, maisha yenu ndani ya ndoa yalikuwaje?
Maisha yalikuwa sio mazuri sana mimi na yeye. Alikuwa mbinafsi kwa kifupi, alikuwa mbinafsi, yani alikuwa anajiona kama yeye ni mtu fulani hivi special kwamba yani mimi ninachokifanya katika nyumba hakithamini. Hata unaweza ukaona kabisa umetoka umeenda sehemu kufanya kazi, labda ukirudi, yani furaha inaweza nikatoka labda nimeenda sehemu nimekaa mwezi mmoja miezi miwili, ukirudi hapa furaha inadumu wiki moja tu. Baada ya hapo basi vurugu. Yani ni kama mtu ambaye alikuwa anatamani awe anaishi peke yake, yani yale alikuwa anatamani mapenzi yale ya mbalimbali yale, yani wewe upo huku, yeye yupo huku, naongea tu kwenye simu, ukirudi imezidi sana wiki moja mbili, baada ya hapo amani ndani hakuna. Kwa kifupi, mimi ndo nilikuwa ninailinda ndoa, lakini yeye alikuwa haithamini sana ndoa. Vurugu nyingi zilikuwa zinatokea, lakini mimi ndiye niliyekuwa mvumilivu kwa sababu nilikuwa najua thamani ya mwanamke, na isitoshe nilikuwa najua kwamba haya mambo yanayotokea wanawake wanafanana tabia. Leo utasema huyu kakufanyia hivyo, muache uende kwa huyu, yanatokea yale yale. Kwa hiyo sikuona sababu ya kuachana naye, kikubwa nilikuwa navumilia.
Alikuwa anakufanyia nini hasa ambacho kilikuwa kinakufanya wewe umuone ni mbinafsi, hakujali na kudharau?
Katika maisha nimegundua kitu kimoja, ogopa sana mwanamke mwenye kipato. Yaani mwanamke akishajiona yeye katika maisha yuko kwenye kiwango, yaani hata akikuzidi tu asilimia 5 tu ya kipato, au hata kama kipato mnaenda sawa, lakini wewe huna kazi ya kuajiriwa, alafu yeye ana kazi ya kuajiriwa labda serikalini, dharau inakuwa kubwa sana ndani ya nyumba. Kwa hiyo kikubwa ilikuwa ni dharau, hicho ndo kikubwa kabisa, ilikuwa ni dharau. Alikuwa ananidharau kwa mambo mengi sana.
Na wakati huo wewe ulikuwa unafanya kazi gani wakati yeye ameajiriwa?
Mimi tangia nimuoe yeye, mimi nilikuwa nafanya kazi za ajira za mkataba, kwa sababu mimi ni fundi mechanical. Kwa hiyo kazi zangu mimi nilikuwa naenda sehemu naajiriwa labda mwaka mmoja, miaka miwili, miezi sita, miezi, yaani hivyo. Naweza nikaenda sehemu nikafanya kazi kwa mkataba tu, mtu ananiuzia kazi au ananipa kazi, nafanya kwa mwezi mmoja, nikimaliza ananipa pesa yangu, tunakuwa tumemalizana. Hizi ndio kazi nilikuwa nafanya kwenye viwanda, viwanda vya simenti, viwanda vya chokaa, kwenye makampuni sijui tuchukulie ma power station na migodini, kwenye ma plant kama vile nilienda kufanya kazi kwenye zile plant za gesi kule Mtwara, so, wanaita Msimbati kule, ndio sehemu ambazo mimi nilikuwa nafanya kazi. Nyumba hii tumeipata mwaka 2017. Mimi niko mzima, sijapata hiyo ajali.
Mchakato ulikuwaje mpaka mkafanikiwa kuijenga? Ushiriki wenu wote wawili ulikuwa vipi?
Tulianzisha na wazo kwanza, kwa sababu sisi tulikuwa tunakaa Magomeni kwenye nyumba ya kupanga. Kwa hiyo baada ya kuona kwenye ile nyumba ya kupanga pale vurugu vurugu nyingi, tukatengeneza wazo kwamba tutafute sehemu tukakae. Tukakubaliana hivyo kwamba tutafute sehemu tukakae. Sasa tukasema tutafanyaje, kwa sababu pesa hakuna. Na sasa hivi kununua kiwanja au kujenga ni gharama kubwa. Kwa hiyo yeye akasema mimi ninao uwezo wa kukopa. Ninao uwezo wa kukopa, kwa hiyo nitakopa, lakini nikishakopa wewe unisaidie kulipa baadhi au kufanya baadhi ya vile vitu ambavyo mimi nilikuwa nikivifanya. Kwa mfano yeye alikuwa anajihudumia mwenyewe baadhi ya vitu, nauli labda ya kuendea kazini, labda itokee mpaka ikakosa sana, lakini ilikuwa simuulizi au yeye haniulizi kwamba bana sina nauli na nini. Sasa akasema nikichukua mkopo maana yake makato yatakuwa makubwa, take home itakuwa ndogo. Kwa hiyo naomba unisaidie kwenye hicho kitu. Nikamwambia hamna shida, kwa jinsi mimi shughuli zangu ninazozifanya hii siwezi kukwama. Basi na kwa bahati nzuri wakati tumelianzisha hili wazo, mimi nikapata kazi nikaenda mgodini. Nyuma sasa tukakaa. Baada ya kukaa, yeye ikabidi achukue muda kidogo kwa sababu alishakopa mwanzo. Kwa hiyo ilikuwa lazima avute gap kidogo ili kuweza kukopa tena. Ilipofika 2017 ndo akaenda akachukua huo mkopo. Alipochukua mkopo akaniambia, bwana nishachukua mkopo, kwa hiyo mimi naenda kununua kule nyumba. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo kile kiwango cha mwanzo ambacho nilikuwa namtumia kwa ajili ya matumizi ikabidi nikiongezee ili yeye sasa apate na matumizi mengine ya ziada ambayo alikuwa akijihudumia mwenyewe. Basi ikaenda hivyo 2017, 2018 mpaka mimi nilivyomaliza mkataba kule mgodini Buzwagi Kahama.
Baada ya kumaliza nikarudi. Nilivyorudi hapo mwaka 2018 ikawa tayari yeye nyumba, kwa sababu alinunua jengo la vyumba viwili na kiwanja kidogo mbele Chanika. Kwa hiyo akaniambia bwana, kule kila kitu tayari, lakini kimebakia choo, shimo la choo, kibanda la choo chenyewe na kisima cha maji. Basi nikampa hela akafanya hivyo vitu na kukarabati tu vyumba vile, kwa sababu vilikuwa haviko katika mandhari nzuri, akavikarabati na nini tayari. Basi kwa hiyo mimi nilivyorudi mwezi wa 4 2018 nikamwambia tunaweza tukahamia. Akaniambia kule tayari, lakini sasa mimi pesa ya kuhamia kule sina. Nikamwambia sasa hamna neno, nikishapokea mshahara mwezi wa 4 tutaenda. Basi tukaja kwanza kuangalia kabla hatujahamia. Kaja kaangalia, nikaona kweli pazuri, nikarudi. Kipindi chote nilikuwa nipo Kahama.
Kwa unatuma pesa tu.
Natuma tu pesa yeye, namtumia tu pesa yeye. Nikipokea mshahara mwisho wa mwezi namtumia hela kwenye simu. Kwa hiyo ilipofika nimepokea mshahara mwezi wa 4, nikamwambia bwana tuhamie sasa kule kwetu. Basi nikatafuta gari siku hiyo jioni, tukaja kwetu tukahamia. Hivyo tukaanza maisha tena kwenye nyumba yetu sasa. Baada ya hapo tukakaa, nikawepo kule, baadaye nikapata safari ya kwenda Lusaka, kulikuwa kuna kazi nako nikaenda, nikafanya kazi kule kama mwezi mmoja, nikarudi hapo mwezi wa 6 2019. Nilivyorudi mwezi wa 6 basi
Na muda wote ambao ulikuwa Lusaka, mawasiliano yalikuwa ni mazuri au kuna namna yalikuwa yanasuasua au kuna namna pia hamkuwa sawa?
kabla sijaondoka nilipata allowance ilikuwa kama 500,000 hivi. Nilipoichukua 500,000 nikachukua 300,000 nikamwachia yeye. Kwa sababu nikasema mimi ninakoenda kule nahudumiwa na watu, yeye huku hana mtu wa kumhudumia zaidi ya mimi. Nikamwachia 300,000, mimi nikabakiwa na 200,000. 200,000 ile kwa sababu kuvuka boda pale unatakiwa ulipie na nini. Na nikiwa kule hivyo hivyo alinipigia simu, kwa sababu tulikuwa tunaongea kwa njia ya WhatsApp. Akaniambia bwana, ile pesa ulioniachia imeisha, kwa sababu kule ni kama mwezi mmoja kumbuka. Lakini ndani ya wiki mbili tu akaniambia pesa ulioniachia 300,000 imeisha na nini. Kweli mimi kweli nikapambana, nikatuma hela kwa njia ya DHL, nikamtumia hela ili yeye apate matumizi. Basi ikawa hivyo, nilivyomaliza kazi kule nikarudi. Nilivyorudi hapa basi akakaa mwezi wa 7 nikawa mimi sina kazi. Ule mwezi mmoja wa kutokuwa na kazi mimi ilikuwa ni balaa nyumbani. Mwanamume, wewe unalala tu nyumbani, kazi huna, sina nini. Kumbe mimi kule kazi niliyoifanya ile hela nilikuwa sijapewa. Baadaye nikapewa hela. Nikapewa hela ilibaki kama 500,000 hivi, 500,000 hii. Nikapewa ile 500,000, nikaacha nyumbani ya matumizi na nini. Nikaenda Tanga kufanya kazi nyingine. Mwezi wa 7 nikaenda zangu Tanga kufanya kazi. Hivyo yani nilikuwa ni mtu ambaye sikai miezi mitatu au miezi miwili bila kupata kazi. Nafanya kazi basi hivyo. Yaani nilikuwa nalea familia yangu kwa njia hiyo.
Sasa nini kilikuwa kinamkwaza zaidi kwako? Ndio maana mara kwa mara kama unavyosema alikuwa anakutupia maneno, kukugombeza, kukudharau. Shida ilikuwa ni nini hasa kubwa?
Kama nilivyozungumza mwanzo kwamba yeye alikuwa kama vile amedegrade kwamba yeye anafanya kazi kaajiriwa na mimi sijaajiriwa ile permanent. Kwa hiyo alikuwa anahisi kwamba kitendo cha mimi kukaa nyumbani labda wiki moja, wiki mbili au mwezi mmoja kinaleta athari. Yani yeye kama alikuwa anaona kama yeye ndio anafanya vitu vingi sana nyumbani, analea yeye familia, yani yeye ndio anatunza familia. Umeona? Kumbe ilikuwa sio hivyo. Lakini sasa kwa sababu tayari mtu alishajenga hisia hizo, sikuweza kumbadilisha. Mimi nikipata pesa naleta nyumbani, bwana pesa nimefanya kazi nimepata pesa hii. Sasa ingine hata wala hata simwambii mimi nikipata pesa huku 200,000 300,000, nikija namwachia tu yeye, kama 200,000 namwachia. Naweza kabaki labda na shilingi 50,000 tu kwa ajili ya safari na kwenda huko na kwenda, kwa sababu kazi ninazofanya zinanitaka ziwe niwe na nauli, niwe na kula asubuhi na mchana, kwa hiyo lazima niwe na pocket money. Lakini nahakikisha nyumbani siwezi kukosa pesa. Na hata hiyo ajali ya pikipiki inanikuta mwaka 2020. Kabla hapo kwanza mwezi wa 8, wa 7 au wa 8 akaenda akachukua mkopo benki. Mkopo alichukua kwa ajili ya nini? Anataka kununua gari. Alipotaka kununua gari hakuniambia. Siku tu nashangaa napigiwa simu, bwana mimi niko Magomeni kwa dada, wewe kama unaweza njoo. Njoo huko, mimi nataka kununua gari. Kama huwezi niletee wanangu.
Ghafla tu.
Ghafla tu, yani hakuniambia kabla. Mimi nilishangaa. Basi nikajaribu kumhojioji na aina ya gari anayonunua, nikajaribu kumshauri, kumkataza, lakini ikaonekana kwamba tayari Ameshafikia stage kubwa ya kununua ile gari. Basi asubuhi yake ilipofika, mimi nikachukua wanaye nikawapelekea, nikampelekea kule, akaenda kufanya manunuzi ya gari. Mimi nikamwambia sitaki kuwa shahidi wa hiyo gari kwa sababu litakapokuja kutokea jambo baya baadaye, na mimi nisije nikaonekana mimi nilikuwemo kwenye huo mkumbo. Ninajua unachokifanya kitakuletea gharama baadaye. Ah, kweli akanunua gari, gari ile ikamsumbua.
Alinunua ilikuwa ni mpya au ilikuwa
Gari ya kwa mtu ilikuwa gari ishatumika tayari. Sasa yeye akanunua gari ile mbovu, ilikuwa inachemsha na nini, kwa hiyo hakuweza kuitumia. Baada ya pale mimi nilimshauri nikamwambia kama una nia ni gari, bora tutafute gari ya kufanyia kazi, kwa maana ya kwamba aidha kama ni Noah, gari Noah ukiipata maana yake una uwezo wa kufanyia biashara. Akakataa. Baada ya pale mimi nikakaa mwezi wa 8 wa 9, mimi nikapata hela. Kule mgodini nilikuwa nafanya kazi nikapata kiinua mgongo changu kama milioni 5 hivi. Mimi nilipopata ile hela nikawaza pia ninunue gari kwa ajili ya biashara. Akili ikanikataza, nikamwambia hapana. Nyumbani panataka marekebisho kwa sababu kumbuka tunakaa kwenye vyumba viwili. Niko mimi na yeye chumba kimoja, watoto nao chumba kimoja. Na tulikuwa tuna binti tu mkubwa, mtoto wa kakake tunakaa naye. Kwa hiyo nikaona vyumba viwili, kukaa nyumba hata mgeni akija pa kulala hamna, nikaona haiwezekani. Na hapo mimi nilikuwa nakaa na mdogo wangu ambaye alikuwa anasoma form 5 kipindi hicho. Nilimchukua nakaa naye. Kwa hiyo mdogo wangu ilibidi nimtafutie sehemu akae kwa marafiki. Kwa hiyo nilivyoipata ile milioni 5 nikagawa nusu, nikaongeza chumba kimoja pale pale nyumbani. Nikatafuta fundi, tukanunua tofali, simenti, kila kitu. Fundi akaijenga ile nyumba mpaka anamaliza. Alipomaliza, yeye alikuwa na ujauzito kipindi hicho,
mtoto wangapi muda huo?
mtoto wa tatu. Baada ya hapo, kwa bahati yeye akaenda kujifungua. Na mimi nilikuwa nimefanya vile kusudi ili anapotoka kujifungua ahamie kwenye hicho chumba kipya. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akajalia, alipotoka tu kujifungua yeye akahamia kwenye hicho chumba kipya. Basi baada ya hapo mimi nikaitwa tena Kahama. Nikaenda Kahama kufanya kazi kule kama wiki mbili hivi. Mwezi wa 12 2019. Baadaye nikarudi. Nilivyorudi nikawa nimekaa mwezi wa 12 wa kwanza ikawa sina kazi. Nilikuwa na pikipiki mimi nilinunua kwa ajili ya matumizi yangu tu mwenyewe binafsi. Nikaona wacha nichukue pikipiki sasa niende zangu Ubungo nikafanyie biashara ya kuendesha bodaboda. Ndio nikaenda nayo Ubungo kufanyia biashara ya bodaboda. Kumbuka amechukua mkopo wa kwanza hajamaliza kulipa, akaupandia tena mkopo wa pili mwaka 2019. Ikawa nakata makato mengi sana. Kwa hiyo take home ikawa ni ndogo, yaani na sometimes inapungua mpaka chini ya laki. Kwa hiyo mimi ndio nilikuwa nikiangalia familia kipindi chote hicho. Kwa hiyo baada ya pale mimi ikawa nashukuru Mungu kwenye kazi ya bodaboda ile ninapata kipato kidogo, na kwa sababu nilikuwa na kesha kule. Kwa hiyo kile ninachokipata kutoka kule kwenye bodaboda, nahakikisha asubuhi kabla yeye hajaondoka kwenda kazini, shika hiyo kwa ajili ya matumizi ya wale watoto pale nyumbani, nauli ya kwenda kazini, maana kazini anafanyia Kigogo ya Mburahati. Kwa hiyo ikawa maisha tunaendesha kwa staili hiyo. Yaani nahakikisha kila siku nakwenda kwa Mungu lazima nimtumie pesa kutoka kwenye ile kazi ya bodaboda ninayofanya. Ikaenda hivyo mwezi wa kwanza, mwezi wa pili nilikuwa nina nia ya kutoka, nilishafanya mchakato wa kutoka kwenda kufanya kazi. Ilikuwa Kongo, kuna mtu aliniambia kuna kazi Kongo. Isema bahati corona ikaingia. Ilivyoingia corona, jamaa akaniambia bwana, safari imekufa, mipaka imefungwa. Basi ikabidi mimi nivumilie. Ilipofika mwezi wa tatu ndo mimi nikapata ajali sasa. Nilipopata ajali ikawa tena sina namna. Ajali nilipatia Lugalo jeshini pale. Basi ikawa tena mipango yangu yote ikafia pale. Kwa hiyo kuanzia pale yeye na yule mdogo wangu nilikuwa nakaa naye wakanihudumia, na ndugu baadhi na marafiki. Nimekaa Lugalo amini Moi kule nimekaa miezi miwili, mwezi wa 4 na mwezi wa tatu, wa 4 mpaka wa 5. Mwezi wa 5 nikatoka nikarudi nyumbani, lakini nimerudi sio kwamba nimepona. Nilirudi kwanza ilikuwa ni kuforce kwa sababu ya corona, kipindi kile kilikuwa ni kali sana. Lakini pia waliniambia madaktari kwamba tatizo ulilopata haliwezi kupona kwa leo wala kesho. Kwa hiyo rudi nyumbani ukaugulie nyumbani. Basi karudi nyumbani, ikawa sasa maisha magumu kwa sababu wife kipato kidogo, income anayoipata ni ndogo, mimi ndo niko ndani. Nashukuru Mungu tu, marafiki, watu, ndugu na jamaa walikuwa wakinipa pole. Sasa pole mtu anakupa laki, pole mtu anakupa 50,000. Ni hiyo ndio ilikuwa ikimboost hata yeye kiasi kwamba hata anakuwa na nguvu ya kwenda kazini, nyumbani kunakuwa na pesa inabaki ya kutumia.
Hivyo. Baada ya kupita kama mwaka hivi, tukaanza sasa kusimama wenyewe kama wenyewe, maisha yakarudi kule kule. Ikawa mbaya, hali ikawa mbaya kwa sababu yeye kama mdogo na ndo mkono mmoja sasa.
Hali ikawa mbaya
Mimi niko ndani na yeye ndo hela anapata kidogo.
na kuna watoto na watu wengine.
Kuna watoto, kwa hiyo hali ilikuwa ngumu sana. Tukaenda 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 hivyo mpaka ilipofika 2022 hiyo ndo hapo alipoanza yeye kudai talaka.
Na mwanzo ulipopata ajali na daktari akamwambia kwamba utalala kitandani kwa muda mrefu, alikuambia nini? Aliipokeaje hiyo pia?
Alikata tamaa, hata yeye pia alikata tamaa. Alikuwa kuna kipindi hakuwa na fikra nzuri, hakuwa na yaani hakuwa mtu ambaye yaani ukimwangalia unajua kabisa kwamba kama vile mtu ambaye amepatwa na mshtuko kwamba sasa anafanyaje, mzigo ndio umeshabaki kwangu. Lakini mimi nikawa nagundua ile hali, nikikaa naye najaribu kumplizi na kumliwaza na nini, lakini kama unavyojua tena mawazo hubadilika kila sekunde. Kadri siku zinavyozidi kwenda, mwenzangu akawa anatengeneza mawazo mapya kwenye fikra zake. Basi ndio mpaka ikafikia kwenye kudai talaka, kwa sababu hata kwenye kudai talaka ilikuwa ni jambo la haraka sana, hata mimi sikulitarajia. Yaani ni kitendo cha haraka sana. Hakuwa yani sio kitu cha kusema kwamba labda alikuwa ananiambia kabla, lakini ni kitu yani kuanzia mwezi wa 9 nikaanza kuona dalili, tuseme mwezi wa 8 dalili nikaona mbaya, wa 9, wa 10, mwezi wa 11 anadai talaka.
Ulikuwa unaona kipi hasa ambacho alikuwa anakifanya?
Maelewano ndani ilikuwa hakuna, kwa sababu chukulia mimi naumwa, niko kitandani, nahitajia huduma yake yeye, lakini huduma unaipata kwa manati, yani namaanisha unaipata kwa kuvuta. Yani jambo unaona kabisa ile nahitajia yeye anisaidie, lakini anaweza akakukatalia au anaweza akakwambia sifanyi sasa, au anaweza akasema bwana, yani kunakuwa na ile hali ya kutokuwa tayari kukusaidia kwa ule muda ambao wewe unahitajia msaada wake. Sijui unanielewa nikisema hivyo, kwamba labda unahitaji msaada akusaidie sasa, lakini unaona kabisa yeye kwa muda huo hayupo tayari kukusaidia, anafanya tu mambo yake mengine. Au kunakuwa na mgongano wa maneno, yaani wewe unachukulia jambo fulani hivi la kawaida, lakini yeye atakapokujibu sasa anakujibu majibu ya tofauti. Anaweza mimi nilikuwa nafikia kitu hatua mpaka nanyanyapaa. Kuna siku alinidondosha mpaka kitandani.
Eh?
Eh.
Aise. Sawa. Fumbata kwanza hapo hapo kidogo kwamba kilitokea nini, basi tuende kwanza tukapate mapumziko mafupi, alafu tutarejea tena hapa aendelee kutuambia nini hasa kilitokea mpaka akamdondosha kitandani. Kumbuka tu miguu yake, ajali aliyopata ilifanya miguu yake ishindwe kufanya kazi, lakini pia mgongo huu hapa katikati nao wanapata shida. Kuna vitu mpaka mtu amsaidie kuvifanya, hawezi kuvifanya yeye mwenyewe kutokana na hali alionayo. Sasa nasema siku hiyo wakati wanabishana wanavurugana na nini, alimdondosha kitandani. Sasa ilikuwaje mpaka akamdondosha kitandani? Nini hasa kilitokea?
Hii ilikuwa baada ya kuwa tumeshapeana talaka. Tulikuwa tunagombea watoto kwa maana kwamba mtoto mmoja kati ya wale watatu, mmoja mkubwa. Watoto walikuwa wananisaidia kwa sababu yeye sometimes anaenda kazini au hajisikii kunisaidia. Kwa hiyo wale mtoto mmoja ndiye nilikuwa nikimtumia sana kati ya wale watatu.
Watoto ni wakubwa kwani?
Kwa kipindi kile mmoja alikuwa na miaka 10 mwaka jana, kwa sababu sasa hivi ana miaka 11. Mwingine ana miaka 8 sasa hivi, na huyo wa mwisho ana miaka 4 inaenda watano. Kwa hiyo wale watoto walikuwa wananisaidia zile huduma ndogo ndogo, kwa mfano maji ya kunywa mtu ananiletea, ananishushia neti usiku, au labda simu labda imesha chaji ananiwekea kwenye chaji, mlango labda ukihitajika kufunguliwa au kufungwa wananisaidia. Yaani zile huduma ndogo ndogo, labda nikitaka kumtuma dukani anaenda hivyo. Kwa hiyo sasa siku ilitokea yeye akawapanga wale watoto waondoke nao. Nikamwambia kama unataka kuondoka na watoto basi niachie mtoto mmoja anisaidie, kwa sababu kubaki peke yangu hapa itakuwa shida. Akaniambia watoto mimi naondoka nao waka refresh mind huko. Nikamwambia nini bora kuondoka nao kwenda ku refresh mind na kunisaidia mimi, mwache mmoja. Akaniambia siwezi kumwacha. Basi mimi nikawaita wale watoto ndani, wakaja, nikaongea nao, wakaniambia basi hamna shida, basi tutabaki. Sasa kumbe yeye hakufurahia Kitendo kile cha wale watoto kutaka kubaki na mimi. Akaingia ndani akawaambia, "Hey, twendeni tuondokeni." Sasa mimi nikawa nimemshika mtoto mmoja mkono. Nafikiri wewe hapo unaniona kwenye sauti unausikia unioni, wewe unaniona. Niko ukingoni mwa kitanda. Kwa hiyo nikamshika mkono mmoja mkono. Mtoto mmoja nikamshika mkono. Sasa yeye alipokuja akamvuta kwa ghafla yule mtoto. Kwa hiyo huwezi kuamini, yani kwa sababu yani sote tukaenda, mimi nikatoka kwenye kitanda nikachomoka, nikadondokea chini na yule mtoto akadondokea mbele yake, basi hivyo.
Ulivyodondoka alikusaidia kukurudisha kitandani?
Alinisaidia kwa sababu aliona ile ni hali mbaya, aliogopa watu watakuja wataona ile hatua aliyofanya sio nzuri, na kwa bahati isivyo bahati mimi nilikuwa nimepoteza kidogo fahamu. Kwa hiyo sikujua yeye alifanya fanyaje na wale watoto akanirudisha kitandani. Baada ya hapo akachukua watoto akaondoka nao.
Alivyoanza kudai talaka, uliwashirikisha ndugu wengine kuambia jamani, huyu mtu anahitaji talaka, au mlichukua hatua gani labda kutafuta mwafaka ili mmalize zile tofauti mlizonazo?
Yaani hatua ya kwanza kabisa ilikuwa mimi kuongea na yeye. Baada ya kukwama kuongea na yeye, nikaongea na wazazi wake. Kwa bahati nilikuwa nakaa na mama yake mzazi. Kipindi chote anadai talaka, mimi nakaa na mama yake mzazi nyumbani, hapo nyumbani nakaa naye. Kwa hiyo nilimuita mama yake mzazi nikamwambia hili jambo. Majibu ya mama mzazi kiukweli yalikuwa ni majibu magumu sana kwangu. Hata ikafikia hatua nikasema inawezekana yeye ndo amekuwa kishawishi, kwa sababu aliniambia kama yeye anasema ana nguvu na anataka kuondoka anadai talaka, mimi siwezi kumshauri chochote. Mama mkwe alinijibu hivyo. Kwa hiyo nikagundua kwamba inawezekana yeye akawa ni sehemu ya binti yake kudai talaka.
Na wakati hata hujapata bado ajali na hujawa hivi ulivyo sasa, ile migongano, migogoro ambayo mlikuwa nayo ndani ya familia, dharau na vitu vingine ulivyokuwa unavilalamikia, ulikuwa ukimshirikisha labda ndugu zake au ndugu zako, walikuwa wanasema nini?
Yeye ilikuwa nawashirikisha ndugu zake, dada zake sana sana, dada zake na kaka yake mmoja ambaye anaishi huko Mbagala. Isivyo bahati kwa yule binti, alikuwa hayuko tayari kukubaliana na ushauri wa mtu yoyote kutoka kwa ndugu zake. Yaani anachokisema yeye basi hicho kinakuwa na nguvu sana. Yaani mimi nikipeleka malalamiko kwa ndugu zake, hata kama ndugu zake watamwambia, bado hawatomwambia kwa ile hali ya kumrudisha nyuma. Yaani unajua ile kuna mtu anaweza akawa katika familia, yani yeye anakuwa na sauti.
Yaani yeye ndo kila kitu kwenye familia.
Ehe, kwa hiyo kwangu niligonga mwamba kwa sababu hakukuwa na mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kumshauri jambo na akakubali. Hakuweko na mtu wa namna hiyo, japokuwa yeye ni mdogo katika uzazi wao, kizazi chao, lakini alikuwa amejaliwa nguvu ya sauti. Yaani anachokiongea yeye hakukuweko na mtu yeyote ambaye angeweza kupinga. Sasa sielewi, sijui ni kipato, sijui ni ajira, kwamba labda mwenzetu huyu ana ajira basi ana uwezo wa kutusaidia na sijui, maana familia zingine zinawaogopa sana watu wenye ajira. Sikujua, lakini alikuwa ni mtu ambaye hakuweza kupata ndugu, yani hata kama ni mtu mkubwa kwenye familia alikuwa hana nafasi ya kumshauri jambo lolote, kwa sababu hata hiyo ninayokuambia kununua gari, hakuna hata ndugu mmoja aliyeweza kumshawishi aache hiyo gari. Mimi nilikaa na ndugu zake nikawaambia, wakasema yule haambiliki, kwa vile ameshapanga yeye kununua hiyo gari mwache, hata sisi hatuwezi kumshauri aache kununua hiyo gari.
Na gari yenyewe alitumia kwa muda gani?
Hakuweza kuitumia, ilikaa tu scraper nyumbani. Sasa ilinisumbua mimi mwenyewe tu, ilinishughulisha sana gari karibia mwezi mzima, mara huku mara huku, na ilipoteza pesa karibia milioni 1.5 ya matengenezo, na bado gari haikupona. Baadaye gari ikakaa tu nyumbani, ikakaa hapo. Baadaye akaja mtu kununua kama scraper, gari ilikuja kununuliwa milioni 2, gari ambayo imenunuliwa karibia milioni 5 ikaja kununuliwa milioni 2. Kwa hiyo ilinunuliwa gari kama scraper tu, alipata hasara.
Na hiyo hali ya kutokukusikiliza ilikuwa ni kabla hata hujapata hii shida au ilianza baada ya kuwa umepata shida, au hata ukiwa fresh tu siku za nyuma ilikuwa hawezi kukusikiliza?
Nakwambiaje, yani ilikuwa ni changamoto, ilikuwa ni changamoto. Yaani alikuwa ni mtu ambaye anataka madaraka au anataka kuwa na sauti.
Na alikuwa hivyo hivyo tangu unamfahamu huko, kwa maana kwamba tangu kwenye upenzi mpaka mnakuja uchumba mpaka mnaingia kwenye ndoa, alikuwa hivyo hivyo au ilikuwaje?
Hapana, sikuweza kumjua kwa undani kabla, ila nilikuja kumjua kwa undani baada ya kumuoa, kwa sababu unajua sisi Waislamu hatupeani muda mrefu sana ukawa chumba.
Yaani mtu ukiwa ukishaongea naye bwana, sawa, tumekubaliana, basi kinachofuata hapa ni taratibu za ndoa. Kwa hiyo nilifanya taratibu za ndoa bila kujua, bila yeye kujua kiundani na hata yeye hakujua kiundani. Ni ili tu wawili tulishakubaliana basi. Na
Lakini alikuwa anajua kwamba wewe ni unafanya kazi unayoifanya na alikuwa ana picha kidogo ya kipato chako.
nilikuwa namwambia kwamba bwana, mimi maisha yangu yapo hivyo, yeye alikuwa anajua. Na sio bahati kipindi hicho alikuwa bado hajapata, kwa sababu yeye amepata ajira mwezi mmoja kabla ya kumuoa mimi. Yaani mimi nimemuoa mwezi wa 12 2010, yeye ajira amepata mwezi wa 11. Kwa hiyo kwenye ile hatua ya kuwashirikisha wazazi wake, baada ya kuona mama amenijibu vile, mama mzazi, ilibidi nimwambie baba yake mzazi. Na kwa bahati kipindi kile alikuwepo. Nikampigia simu, nikamwelezea hili jambo. Sikumwambia kwa undani, nilimwambia tu kwamba nina shida, uje ukae tuongee. Kweli baba akapanga siku, akaja baba mkwe. Alivyokuja, sikutaka kumwambia kwa undani kwamba binti yako amedai talaka.
Na baba mkwe yuko hapa hapa mjini?
Hapana, anaishi Mbeya. Sikutaka kumwambia kwamba binti yako amedai talaka, ila tu nilitumia wanaita tafsida. Nikamwambia bwana, mimi na binti yako sasa hivi bwana, maelewano ndani hayapo, hatuelewani, ananitukana, ananidharau, na isitoshe mimi sasa yeye ndio tegemeo langu. Yakaja yale yale majibu niliyopewa kutoka kwa baba mkwe, ni kama vile watu ambao tayari walishakaa, tayari walishakuwa wamekubaliana kwamba chochote kitakachotokea hapa hakuna namna, wewe ni kuondoka tu kwenye hii ndoa. Nilivyoona vile ndio hasa ilinisukuma mimi kutoa talaka, kwa sababu nilikuwa na hapa tena sina pa kukimbilia, kwa sababu wanaume sisi tunajua sehemu ya kukimbilia ni kwa baba mkwe na kwa mama mkwe. Siwezi kupeleka kesi ya mke wangu kwa wazazi wangu mimi, kwa namna yote haiwezi kusikilizwa. Sasa kama sehemu ambayo nilikuwa nategemea ndio inisaidie, napata majibu kama haya, nitafanya nini? Nitamwambia nani? Nikaona hapa tena hakuna namna, ndio ilinisukuma kutoa talaka.
Hukuwaza kuwashirikisha ndugu zako, baba na mama bado ni wazima?
Mamangu amekwisha fariki, ila baba ninaye mzima na ameoa mke mwingine, lakini narudi pale pale, hawawezi kuwa na maamuzi yoyote kwa binti ambayo sio wa kwao, kwa sababu yule sio binti yao. Hawawezi kumlazimisha yeye abaki na mimi, kwa sababu yeye ni matakwa yake yeye au shida zake yeye, hawezi kuwaambia wao au wao hawawezi kumsaidia. Watu pekee ambao walikuwa wanatakiwa kuongea naye na kumsihi abaki kwenye hii ndoa ni wazazi wake au ndugu zake. Sasa kwa vile wao nilishawashirikisha na walishakuwa wako pamoja na yeye, nikaona hata kama nitawaambia ndugu zangu, japo niliwapa taarifa, lakini isingewezekana wao kumshawishi abaki kwenye ndoa.
Hawakujaribu kuongea naye, huenda angewaelewa.
Hapana, hapana, hapana. Jitihada mimi nilizozifanya zilikuwa ni kubwa, yaani japo nipo kitandani au nilikuwa kitandani, lakini nilifanya jitihada kubwa, kwa sababu hata watu wa imani ya dini nilijaribu kuwaita, kuwashirikisha, lakini kila mtu ambaye anakuja naongea naye hakukuwepo na nafasi yoyote, kwa sababu najua kabisa huyu mtu mwenye heshima, akija akiongea naye labda atamsikiliza, kwa sababu unaangalia, inawezekana mtu akawa na nafasi kubwa kuliko hata mzazi wangu. Unamshirikisha, bwana, kuna moja mbili tatu, hebu naomba nisaidie kumsihi mke wangu, lakini akija akiongea majibu anayokutana nayo ni magumu. Nikaona hapa wazazi wangu nitawatukanisha tu kwenye hilo. Kwa hiyo sikuwashirikisha kwa kiasi kikubwa.
Na kukumbusha tena, leo niko Chanika Tungini, ni eneo ambalo liko wilaya ya Ilala huku. Kijana vile vile ni baba wa watoto watatu ambaye alipitia changamoto nyingi kwenye ndoa yake, kwenye familia yake, baadaye ikafikia mahali mkewe akawa anataka talaka kutokana na yale mengi. Sasa hizo changamoto, migogoro, mivutano, hapo katikati kuna mambo mengi mno aliyapitia ambaye binafsi anasema yamemuumiza na anaendelea kumuumiza mpaka sasa kutokana tu na hayo yote ambayo yalitokea hapo. Nikasema tuzungumze naye ili angalau tupate mawili matatu. Sasa kabla hujapata changamoto hii ulionayo sasa, maisha yenu ndani wakati mnaishi, alikuwa ile kutimiza majukumu yake kama mama, kama mke wako, kwa maana kufanya baadhi ya vitu na majukumu yake yote, alikuwa anatimiza vile ipasavyo?
Nakumbuka dada Lucy mwanzo nilikwambia alikuwa ni mbinafsi. Kwa hiyo wewe amini kwamba alikuwa ni mbinafsi. Mimi ilifikia kipindi yani yeye anakwenda kazini, mimi nalala peke yangu nyumbani, nakaa peke yangu. Yaani akienda kazini huko kidogo hanipi taarifa, yeye analala tu kwa dada yake. Na hasa ikitokea labda siku amechukua mshahara hivi, anaweza akaamua tu nakaa kwa dada yake, Siku ya kwanza, ya pili, mshahara wake kashaufanyia anavyotaka yeye, kashaugawanya gawanya, ndo anarudi nyumbani.
Bila kukutaarifu
Hani taarifa, niambii chochote.
na wala hata wewe dada yake kukupigia kwamba mkeo ni naye.
Tena mimi ndio nilikuwa nikimwambia, wewe huyu unakaa naye, mbona hunipi taarifa? Huoni kwamba unakosea? Yaani hana majibu ya kunipa kwa sababu narudi pale pale, yeye mdogo mtu ndio mwenye sauti, yani anachokisema yeye dada mtu hawezi kufanya chochote. Kwa hiyo hawezi kumwambia wewe mume wako anakuita nenda, usikae kwangu. Hawezi, alikuwa hawezi kusema hivyo.
Kwa hiyo hata anaweza kukaa huko wiki au muda wote anaojisikia.
Anapojisikia yeye atakaa huko. Nyumbani kwa bahati tulikuwa tunakaa na watoto wakubwa. Kwa mfano tokea tunatoka Magomeni mpaka tunakuja huku, kabla hapo tulikuwa tunakaa na wafanyakazi. Baadaye tulipokuja huku Chanika tulikuwa tunakaa na binti tu mkubwa ambaye alikuwa amemaliza darasa la saba kipindi hicho. Alikuwa anasoma form 1. Kwa hiyo majukumu ya kupika, sijui kuosha vyombo, sijui alikuwa anafanya huyu binti. Mimi mambo mengine yani yale, kwa sababu mimi malezi niliolelewa mimi si ya kumtegemea mwanamke. Ninao uwezo wa kuweka maji bafuni mwenyewe, naenda kuoga, sijui nguo zangu nafua mwenyewe, sijui hivyo. Yani nilikuwa nimelelewa hivyo katika mazingira kama hayo. Sikuwa nikimtegemea mwanamke kunifanyia mambo yangu yale ya ndani. Mimi mwanamke nilikuwa ninamtegemea kwa ajili tu ya kumtumia kama mwanamke, huyu ni mke wangu. Lakini sio ile kumtumikisha au kumtumia kwamba nifulie nguo, sijui niwekee maji bafuni, sijui hivyo. Nilikuwa sijafanya hivyo. Kwa hiyo ilikuwa simtegemei yeye kwamba eti amekaa mahali labda wiki moja, siku tatu nne, huku nyumbani atanipikia nani, sijui atanifulia nani nguo, sijui nyumba atafagia nani, hiyo mimi nilikuwa simtegemei. Kwa hiyo yeye akienda huko, mimi najua niko mwenyewe nyumbani na yule mtoto wa kaka yake aliye ambaye nilikuwa nakaa naye, ndio nilikuwa nampa majukumu, yeye fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Hela hii kanunua kitu fulani pika, hela hii kanunua mboga, hela hii kanunua unga, hela hii kanunua mchele, watoto waogeshe waende shule, hivyo.
Na alikuwa akirudi ukimuuliza kwamba kwa nini unakaa huko bila taarifa, bila kuniambia, alikuwa anasema nini?
Hakuna. Yaani wewe utatafuta matusi tu hapo au utatafuta maneno wewe. Anakwambia mimi si nilikuwa kwa dada na nilikuwa nimechoka, nimetoka kazini nimechoka, nimeenda kupumzika kwa dada. Basi. Yaani ulikuwa sipati majibu yale ya moja kwa moja. Sipati majibu ya moja kwa moja yale majibu mazuri. Kwa hiyo ilifika kipindi nilikuwa sioni sababu ya kumuuliza. Akijisikia yeye kalala kwa dada yake, analala, anaporudi basi maisha yanaendelea.
Na wewe ulikuwa una hakika kweli kwamba amelala kwa dada yake?
Uhakika huo nilikuwa nao kwa sababu sitaki kumchumia dhambi, japo yeye ni binadamu, lakini kwa maisha niliyoishi naye sijawahi kuwa na mashaka naye juu ya mienendo yake, isipokuwa tu kosa kubwa au kasoro kubwa aliyokuwa nayo yeye ni ya kutaka utawala, kutaka kunitawala. Hilo tu basi ndio lilikuwa dharau yeye.
Dharau. Anataka yeye ndo awe kichwa cha
Basi hapo ndio alikuwa anapataka yeye. Na hata nilipoumia nafikiri ndani ya nafsi yake aliona yes, sasa hapa nimetimiza, sasa malengo yametimia, kwa sababu tena mimi nipo kitandani, hata nikiongea si nitakuwa natumia sauti tu. Maana mwanzo ilikuwa tunaweza tukagombana hapa, tumelumbana, mimi naweza nikatoka. Nikipata kazi sehemu nimeenda nimekaa wiki moja wiki mbili, kwangu inakuwa ni nafuu kwamba nimeshaondoka, sipati tena yale maneno. Lakini nilivyokuwa naumwa, unakwepaje maneno kutoka kwa mtu ambaye uko naye muda wote? Ataongea, yaani uko naye hapo, yuko jikoni anapika, ataongea, atakusema, yuko kitandani atakusema, kalala atakusema, kaamka, yaani hivyo. Kwa hiyo ilikuwa sikwepi.
maneno muda wote.
Maneno.
Hapo ukawa umekwama sasa, umenyanyua mikono juu, kichwa chini, ishara sasa nimeshindwa, tuishie hapa na maisha mengine yaendelee.
Nakwambiaje, yaani ilikuwa ni changamoto.
Haya, kama ulivyomsikia hapo ya vitu vingi, na ametuambia kile ambacho yeye hasa alikipitia. Huku mke haelewi, hasikii, haambiwi, vituko vimezidi kuwa vingi, ikabidi talaka itolewe. Nini kiliendelea na mambo yalikuwaje baada ya hapo pia?
Mpaka sasa hivi mimi nilikaa pale baada ya kuona kila ninachojaribu kumshawishi yeye akubaliane nacho, hata baadhi ya ndugu zake nikiongea nao hataki kuelewa. Mahakama ikawa inatuita, nikawa nahudhuria mahakama. Nilihudhuria mahakama kama mbili baada ya hukumu. Katika mahakama zile mbili, mojawapo ilifanyika mwezi wa 12 tarehe 20, ambayo yenyewe sasa ilitaka kukazia hukumu kwamba kwa vile tayari mahakama imeshatoa hukumu ya nyumba iuzwe, kinachofuata sasa ni hukumu kutekelezwa. Baada ya pale nikaona hapa hakuna namna, Ni kuondoka katika ile nyumba. Basi nikamuita yeye, akaja, ilikuwa mwezi wa kwanza tarehe 3. Nikamkabidhi vitu vyake vya ndani kwa sababu alikuwa anaongea sana juu ya vitu vya ndani. Sijui vyombo, sijui TV, sijui kitanda, sijui godoro. Hivyo nilikuwa natumia mimi kwa sababu kumbuka kitanda na godoro ambavyo tulikuwa tunatumia yeye alikuwa anavitaka. Alikuwa anaongea sana, nataka vitu vyangu nipe, sijui na nini. Sasa nikafikiri labda angeweza kuwa na moyo wa huruma kwamba mwenzangu anaumwa, acha nimwachie kitanda, nimwachie godoro, nimwachie baadhi ya vitu na nini.
Na alivinunua yeye hivyo.
Godoro alinunua yeye, lakini kitanda nilinunua mimi. Nilimuona anang'ang'ana sana, basi nikamwambia hamna shida. Akaja mwezi wa kwanza tarehe 3 nikamkabidhi vitu vyake na funguo ya nyumba. Ndio mimi sasa kuja kuishi hapo uliponikuta leo.
Na msikilizaji, labda nikupe picha kidogo ya mahali ambapo anaishi. Kama ambavyo anasema kule ametoka, anaishi sehemu nyingine. Na hapa anapoishi sio mbali sana na sehemu ambayo nyumba yao ipo. Nyumba ambayo inatakiwa kuuzwa ili wagawane yeye na mkewe. Sio mbali sana, ni kama nyumba ya 4 ya 5 hivi unafika sasa sehemu ambayo anaishi baada ya kuondoka kwenye nyumba ambayo na mkewe walikuwa wanaishi na inatakiwa iuzwe kwa amri ya mahakama kwa sababu walishindwana na wakapeana talaka. Na kama unavyofahamu, watu wakipeana talaka utaratibu uko wazi. Zile mali na vitu vilivyopo ambavyo walitafuta pamoja huwa vinatakiwa vigawanywe kwa taratibu zile za mahakama. Kwa hiyo ndicho ambacho kimetokea kwao pia. Ambao hapo unapoishi huyu ni ndugu yako?
Mimi hapa niliwaambia wadau, jamani, tutafutieni chumba nikakae. Kwa hiyo wao walichokifanya wakaniambia, wewe tafuta chumba, sisi tutakupa pesa ya kulipa kodi. Basi mimi nikatafuta chumba nikapata, nikawaambia gharama ya chumba, wakanipa pesa, nikaja nikalipia hapa, ndio nikahamia.
Kwa ni watu tu baki ndio ambao wanakulipia hapa.
Watu tu baki ndio wanamlipia kodi hapa.
Kwa nini hukuamua kwenda kuishi kwa ndugu zako au wadogo zako? Huna ndugu hapa mjini ambaye angeweza kukusaidia na ukaamua kuja kuishi hapa kwa hali hii ulionayo?
Ndugu hapo, mimi nina wadogo zangu kwa sababu sisi kwenye tumbo, kwenye uzazi wa baba sisi tuko 10, lakini wote hao ni wadogo kwangu. Wadogo maana yake ni kwamba ndio wanajitafuta na wao, lakini inapotokea mtu anacho anamtumia, bana kaka, shika hichi kidogo. Mtu akipata nafasi anakuja hapa, tunakaa, ananisaidia, tunakaa hapa wiki mbili tatu, mwezi. Lakini sasa kwa vile na wao wana maisha yao au wanajitafuta na wao, huwezi kumlazimisha mtu ukae naye siku zote. Kwa hiyo unamwacha yeye atoke akatafute, ili kusudi kile anachokipata inakuwa ni faida na mimi pia napata.
Hapa umelala, huwezi kufanya chochote, hata kugeuka tu ni changamoto kwako. Ni kwamba tu mikono na mdomo huku juu ndivyo ambavyo vinafanya kazi. Maisha yanaendaje?
Maisha ni magumu sana, hilo halina kificho. Maisha ni magumu kwa sababu nategemea tu watu wanipe. Sasa hakuna maisha magumu kama ya kutegemea watu wakupe. Ikitokea anayekupa naye kakwama, changamoto, utaanza kumchumia dhambi, kaninyima, sijui hataki kunipa pesa, sijui kanizimia simu, sijui hataki kupokea simu yangu. Lakini ukweli maisha ni magumu sana.
Na huyu anayekuhudumia unamlipa au unafanyaje?
Mimi anayenihudumia kwa kweli simlipi. Simlipi, yeye amejitolea tu kutafuta fadhila za Mwenyezi Mungu, basi. Simlipi hata 10. Sana sana tu mimi nilichomwambia ni kwamba kwa vile unakaa na mimi, basi wewe usihangaike kutafuta sijui chakula, sijui kutafuta sehemu ya kulala, sijui nini haya. Kila kitu nafanya mwenyewe. Umeme humu ndani nalipia mwenyewe, chakula humu ndani ninazopata mimi, watu wanazolipa zile ndizo namwambia nenda kanunue chakula upike tule, sijui umeme humu ndani nalipia. Yaani sitaki kumsumbua yeye, yeye asumbuke na mimi kwa ajili ya kunihudumia tu basi. Asisumbuke na vitu vingine vya ziada. Labda tu yeye kapata kazi kwa ajili ya kujitafutia yeye mwenyewe, kujiongezea, labda na akaona kitu kakitamani mwenyewe huko, hapo namruhusu nenda kafanye kazi. Ukipata hiyo utajua mwenyewe umenunua suruali, umenunua shati, umenunua simu, umefanyaje, utajua mwenyewe. Lakini kwa mahitaji ya hapa ndani simsumbui kwa chochote. Yote yako juu yangu mimi. Kwa hiyo mimi misaada ninayoipata kutoka kwa marafiki, ndugu na jamaa Ndiyo inayoniendeshea mimi maisha yangu, japo ni shida, kwa sababu huwezi kupata kila siku. Hata huyu anayepata naye na majukumu yake. Kwa hiyo anaweza akakupa mwezi huu, mwezi unaofuata hana, inabidi uvumilie. Kuna muda hapa tunakula mlo mmoja tu, mimi na huyu bwana mdogo tunaweza tukapika chakula hapa tukila zetu saa 9 basi mpaka kesho tena. Hata chai saa nyingine hatunywi, lakini kwa sababu ndio tunaona kwamba tutafanyaje, haya ndio maisha, na mimi twende hivyo, kwa sababu hata wanaotembea wenyewe sometimes wanakwama. Kwa hiyo hata sisi pia tuvumilie hali kama hiyo.
Sasa kwenye ile nyumba ambayo wewe umetoka na yeye ametoka, ni nini ambacho kinaendelea sasa? Mteja amepatikana au imekuwaje mpaka sasa haijauzwa?
Kiukweli mimi sijafuatilia bado toka nimeondoka. Nasikia tu kwa watu kwamba kwa sasa hivi yeye yupo kwenye harakati za mwisho za kutaka kupauza pale, na pale sasa hivi pako chini ya mahakama. Ina maana mahakama wameshabandika tangazo pale kwamba haparuhusiwi kufanyiwa kitu chochote zaidi ya mahakama. Kwa hiyo nafikiri pako katika hatua za mwisho za mahakama kupauza, lakini mimi sipafuatilii, na nilishatoa oda kwamba mimi tena sitaki kupafuatilia kwa sababu yani pale napoona kama ni haramu kwangu, kama ni kitu cha haramu sitaki tena kupasogelea.
Na pesa utakayouza hiyo 10% hutaichukua?
Mimi nimesema sitoichukua. Nimemwambia yeye hata hiyo siku nakuja kumkabidhi nyumba, alikuwepo afisa nani mwenyekiti wa serikali za mtaa, alikuwepo mtendaji wa kata alikuwepo. Nikamwambia kabisa kama kutakuwa na hilo fungu la asilimia hiyo 10, sijui 5%, sijui 2, sijui 1, mimi nina watoto ambao yeye yuko nao, achukue awapelekee watoto zikawasaidia watoto, lakini mimi sitaki kuchukua hata 100. Mimi nitaanza upya kama inawezekana Mwenyezi Mungu hakupanga nipate kupitia yeye. Kwa hiyo hii naona kama ni Mwenyezi Mungu amenipa huu mtihani. Sitaki kumkufuru Mwenyezi Mungu, nataka kufuata alichokiamrisha Mwenyezi Mungu. Kwangu naona kama halikuwa fungu langu mimi, basi inawezekana Mwenyezi Mungu amepanga nipate kupitia njia nyingine, basi nitapata. Nikikosa basi, kwani hakuna waliokufa maskini? Wapo. Shuleni kule na mawasiliano ya mwalimu, ya walimu pale, ndio naongea na wale watoto kupitia walimu.
Hawaruhusu kabisa kuja kukutembelea?
Hataki nao tena, hataki hata kusikia. Kuna pointi moja kubwa sana nimejifundisha duniani sasa hivi, watu hakuna kuaminiana. Unapotaka kufanya jambo lako na mke wako au na mume wako, hakikisha unalolifanya aidha uliweke kama kumbukumbu mahali, au ukiamua kutoa basi utoe, ili kesho na kesho kutwa ikitokea jambo usidai haki yako kwenye lile jambo unalotaka kudai. Kwa maana ya kwamba aidha mnataka kufanya kitu cha ushirika, basi kuna maandishi. Mnataka kujenga nyumba, mnataka kununua kiwanja, mnataka kununua gari, kuwe na maandishi. Usifanye tu eti namfanyia mke wangu au namfanyia mume wangu. Sasa hivi hakuna tena zile, yani moyo kama wale watu wa zamani kwamba hiki bwana kanifanyia yeye bwana, au hiki bwana hivyo. Hakuna sasa hivi. Hakuna kuaminiana tena sasa hivi. Yani mtu ana kikubwa kinachoangaliwa sasa hivi ni mali. Kwa hiyo tunachotaka kuwaasa watu au kuwashauri watu ni kwamba tusiaminiane, hata kama mtu umejifunika naye shuka moja, lakini huyo huyo anaweza akaamka usiku akakuchoma kisu cha roho, huyo huyo.
Huna cha kuambia wanaume, kwa sababu miongoni mwa changamoto uliyokuwa na wewe unasema tofauti yenu ya kipato ilikuwa ni mtihani mkubwa mno kwenu.
Mimi bwana nawashauri wanaume wenzangu, kuna umuhimu wa kuwa na mwanamke mwenye kipato, lakini jaribu kuangalia utofauti kati ya wewe ambaye huna kipato na yeye ambaye mwenye kipato. Na ukiona kuna dalili za kutaka yeye kuwa na sauti eti kwa sababu yeye ana kipato, basi mwanamke huyu kuwa naye makini mapema. Mapema anza kujiandaa, kama ni kutengeneza sehemu nyingine ya kujihifadhi, uandae mazingira mapema, kwa sababu inaweza katokea siku akakufukuza na mabegi yako akakutolea nje.
Ni kwa namna gani wewe ilikuumiza hii tofauti ya kipato ambayo unaizungumzia wewe kati ya wewe na mkeo?
Mwanzo haikuniumiza kwa sababu nilikuwa naamini kwamba kwa vile nina nguvu na akili na nafanya kazi, mwanzo nilikuwa naamini kwamba itatokea tu siku mimi nitapata, kwa sababu sisi binadamu tunaamini kwamba itatokea siku utapata.
Kwa hiyo mwanzo haikuniumiza, nimekuja kuumia baada sasa ya kuwa nimeumia, nimeshapata ajali kwamba siwezi tena kufanya kitu pale, ndo pale nilipoanza kuona sasa shughuli inanikuta, kwa sababu yale malengo yangu yote niliyoyapanga hayawezi tena kutimia. Kulikuwa umepanga kufanya hiki, huwezi. Umepanga kuwasomesha watoto, huwezi. Umepanga siku kujenga nyumba, siku huwezi chochote tena. Pale ndo nilipoumia. Lakini kabla ya hapo mimi nilikuwa nachukulia kwamba kuna kupata, kuna kukosa. Leo nikipata, kesho najua nitapata. Leo nikikosa, najua kesho nitapata.
Pole sana, sina Mungu akusaidie.
Asante sana.
Mkeo akirudisha moyo nyuma akasema isiuzwe nyumba urudi uishi pale, utakubali?
Nitafikiria, nitafikiria.
Haya, anasema atafikiria. Naomba nisiongeze neno lolote lile, lakini nachoweza kusema ni kwamba nafasi bado wanayo wote wawili, wanaweza kukaa chini tena wakatafuta suluhu na maisha yakaendelea na mambo yakaendelea. Kama unaweza kumshauri au kumwambia chochote, kumpa pole, chochote kile, naamini anaweza akafarijika zaidi. Unaweza ukamtafuta kupitia 0713 17 51 75, 0713 17 51 75. Hiyo ndiyo namba yake.